I'm not boarding. I'm not boarding. I don't have a passport. I'm not boarding. I'm not going.
Wakili Miguna Miguna ambaye alifurushwa kutoka nchini mwaka 2018 hatimaye amerejea nchini akitua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me. Without this administration, I would not be back home.
Miguna alieleza kuwa masaibu aliyopitia kamwe yasiwahi kumkumba Mkenya yoyote.
What has happened to me should never have happened to anyone else.
Aidha, ameonekana kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika na madhila yake watafikishwa mahakamani.
These guys who behaved with impunity, the goons that were holding state at ransom, will be held to account.
Wafuasi wa Miguna waliofika kumpokea pia walieleza furaha yao kwa ujio wa wakili Miguna.
Remember when Miguna friends that he swore walked out, we walked in. And so we are glad that His Excellency the President has kept his word on this.
His coming back means that justice, focus, and freedom have prevailed, and we thank His Excellency the President William Ruto for allowing Miguna Miguna to be back.
Freedom has come, and this is a new liberation, a new dawn for our country.
Wakili Miguna Miguna alifurushwa nchini kufuatia kuhusika kwake katika kumwapisha kinara wa upinzani Raila Odinga
In full realization of the high calling
kama rais wa wananchi mnamo Januari mwaka 2018 baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 uliozua mvutano mkali wa kisiasa. Alishtakiwa kwa makosa yanayohusiana na uhaini na juhudi zake za kurejea Kenya licha ya maagizo kadhaa ya mahakama ziliambulia patupu. Sasa Miguna ameahidi kuelezea wafuasi wake msururu wa masuala ambayo atayapea kipaumbele baada ya kurejea nchini. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.